Wake uling'aa kama jua la asubuhi, lakini uzuri huvuta macho tu ya mwanaume. Mapenzi ya kweli hujengwa na thamani ya moyo. Siku moja kisimani alifika na kondoo wa baba yake, akifanya kazi bila kuogopa jua wala upepo. Hapo ndipo Yakobo alimuona kwa mara ya kwanza. Uzuri na bidii vikang'aa pamoja.
Thamani yako ndiyo hushinda uzuri. Uzuri hupita kama moshi hewani, lakini bidii na wema wa moyo ndio hufunga moyo wa ndoa.
Miaka 7 ikawa kama siku 7, kwa sababu ya upendo na thamani. Raheli hakushinda kwa uzuri tu, alishinda kwa maisha yenye maana. Warembo wengi leo wanajiuliza, mbona kuna anayewashindia? Uzuri bila maadili na bidii ni kama moshi unaopotea angani. Raheli mchungaji kati ya ndugu zake, akisimamia kazi ya baba yake kwa nguvu. Hata wanaume walikuwepo nyumbani, lakini yeye ndiye aliyekuwa kazi.
Thamani yako ndiyo hushinda uzuri.
Ndio hushinda uzuri.
Uzuri hupita kama moshi hewani, lakini bidii na wema wa moyo ndio hufunga moyo wa mwanaume.
Miaka 7 ikawa kama siku 7, kama siku 7, kwa sababu ya upendo na thamani. Raheli hakushinda kwa uzuri tu, alishinda kwa maisha yenye maana. Hata baada ya Lea kupewa Yakobo, moyo wake bado ulimtafuta Raheli, maana si kila kitu ni mwonekano. Thamani ndiyo hushikilia upendo. Watoto wengi hawakubali.